Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
E bana, ni time ya story, ni ndani ya Mpalla Update na kusogezea story zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Leo nakutanisha na mshikaji wako wa nguvu kabisa, Abi Kubanga. Ni kesi kwamba alikuwa amemesi huyu mshikaji, ni huyu hapa tunapiga naye story, na hii ni Mpalla Update. Usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Unaweza kuniita Ayman, niko hapa kucharazia interview ambayo ina details za kutosha. Nichukue time yako kusogezea hiki ambacho tutakwenda kuzungumza na Abi Kubanga. Mzee wangu, mambo vipi?
Fresh, inakuaje?
Uzima wa kutosha?
Alhamdulillah, tupo bana.
Ona mtandaoni kwa kidogo Diamond ndo yeye tu anakimbiza na taarifa zake, mara Zuchu, mara Sara wa zamani, mara Komasava. Konde asikiki, mnakwama wapi nyewe kwenye trend za kuzungumzia zungumzio?
Konde asikiki kwenye kipi? Kwa sababu mkiniambia kitu ambacho kina trend kuliko vyote sasa hivi najua ni issue ya Konde na Mwakinyo. Ndio issue kubwa kabisa. Umeshanielewa? Issue ya Zuchu imetokea lakini haijaenda kokote kwa sababu kila mtu ameona ile ni uongo. Futa pale under WCB ili tujue kwamba mmeachana. Wewe sekretari wake mnaachana vipi? Sekretari akiachana na bosi manake hana kazi. Sasa
Kwa nataka niambie Zuchu sio msanii, ni secretary.
hiyo ni kama sekretari wake. Sasa hata kama akiacha akisema achane na bosi, manake kuna kazi tena hapo? Hamna kazi. Ili kutuaminisha kwamba umeachana na bosi wako, usitumie nguvu kubwa. Tuoneshe tu pale under WCB leo umefuta. Bas, kwani wale madensa walivyoondoka sisi tumejuaje? Kuna mtu ametangaza? Sisi tumeona tu amefuta ile nani under WCB pale kwenye nani zao bawe zao. Wewe futa tu pale tutajua kwamba umeachana na bosi wako.
Sawa. Bwana Abi, leo kilichonifuata kuzungumza hapa na wewe ni baada ya kuona Harmonize pamoja na Diamond Platnumz design fulani hivi kama walitupiana maneno baada ya ile tamasha Diamond kufanya ile la Castle Right, au sio? Mambo yakawa mengi sana. Diamond alijivunia kwamba pale nimemtengeneza msanii mkubwa kama Harmonize, na mwaka huu naweza nikatambulisha wasanii wawili ambao watafika ukubwa kama ambao Harmonize amefikia. Diamond alikuwa anafarijika ama anapenda kwa kile kitu ambacho amekifanya, lakini mzee Konde design fulani kama amechukia. Kwa nini mbaya mtu kusema kwamba Abi nilimsaidia, nilimpa 10,000 imemsababishia kawa na maendeleo saizi?
Sio mbaya, lakini sasa inategemea unasema kwenye engo gani. Yule aje kuongea kwenye mazingira ya kawaida, ukiona anaongea hivyo, ujue kuna faida anaitaka kupitia hicho kitu. Kwa hiyo pale alikuwa anataka tension. Na ukitaka kutafuta faida kupitia Konde, Konde hawezi kukubali kwa sababu mwenyewe ni mtoto wa mjini, anaelewa michezo yote. Anajua huyu ananizunguka, anataka tension ili jambo lake liende. Umeshanielewa? Lakini kama angekuwa ameongea kwenye mazingira ya kawaida tusingeona Konde ana doubt mzee. Lakini mpaka Konde ana doubt hivi anajua huyu anamsukumia biashara yake, wakati taji milioni 600 simsukumii, hii biashara haiendi.
Okay. Waswahili wanakuambia shukrani ya punda ni mateke. Konde design fulani hivi anarusha mateke tu.
Arushi mateke yoyote kwa sababu kama ungekuwa umeachana katika pisi, Konde asingekuwa anarusha mateke. Umetaka milioni 200 tumekupa. Unataka uongezee, ukataka 100 ikawa 300 tumekupa, ukataka 600 tumekupa, kutemea mkataba hutaki, unakimbia kimbia. Sasa kwenye mazingira hayo maana yake alikuwa anataka kutengeneza mazingira ya kumfelisha Konde, na ndio maana kwenye seko yake yote akawatengenezea chuki, watu wote wakawa na chuki na Konde. Umeshanielewa? Ya, lakini kama angekuwa umeachana pisi bana bro, hii 200 ulionipa fresh, nenda kajitafutie ndugu yangu. Ukitaka collab, ukitaka nini njoo, tunaua kama kawaida. Usingeona mazungumzo unayoona sasa hivi. Na mimi naona ndio ilikuwa njia rahisi ya kumuua Konde tofauti na njia ambayo ameitumia Sadala. Sababu walivyofanyia vile vituko na Konde alivyokuja kuongea watu wakawa na huruma ile. Ile kutengeneza huruma ndio imemfanya Konde amebaki mpaka leo. Umeshanielewa? Kwa kama angekuwa na nia ya kummaliza ilikuwa ni kuchukua hela kimya kimya bila watu kujua na kumuondoa. Basi. Umeshanielewa? Ya. Kwa hiyo Konde hawezi kuwa peace kama mnavyotaka nyinyi. Yani haiwezekani mtu ametoa milioni 600 awe peace kama mnavyotaka nyinyi, haiwezekani. Kwa sababu nia yao ilikuwa kumfelisha. Sasa hivi wanarudisha ile peace kwa sababu umeona Konde amefaulu, hajafeli. Umeshanielewa? Ya.
Kwani ni dhambi Diamond akajivunia kwamba nimetengeneza msanii mkubwa akafanikiwa kama Harmonize? Sababu Mondi ana wasanii wengi, yupo Lava Lava, yupo Queen Darleen, hawajafikia ukubwa ambao amefikia nani Harmonize. Yupo Mbosso, hajafikia ukubwa ambao amefikia Harmonize. Kwa hiyo Diamond kufurahia hilo jambo na kujisifia mtaani, kwani kuna dhambi?
Hakuna dhambi. Kama nilivyokuambia, tunajisifia kwenye engo gani? Ukijisifia kwenye engo kutengeneza biashara yako tutadoubt. Ukijisifia kwenye engo, ukijisifia katika hali ya kawaida tutajua umejisifia kwenye hali ya kawaida tu. Na uwezi kuta hayo maneno. Lakini alikuwa anatengeneza mazingira ya show yake. Alikuwa anataka tension watu wasikilize zile kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo akajua, kwa sababu hata kipindi kile anaenda kwenye show Mtwara kama unakumbuka. Aliwahi kuongea kwamba natamani show yangu si nini nini angekuwepo Konde, baadaye akasema si nitamsaidia msanii yote kutoka Mtwara, lazima nimsaidie msanii kutoka Mtwara. Alivyoenda kwenye ile show mpaka leo umeona kuna msanii kutoka Mtwara.
Umeshanielewa? Kwa hiyo ni sound tu, yani anatengeneza mazingira ya kutengeneza kitu chake kwa muda huo, lakini hana ule bro. Kama anavyokuambia Konde, si unaona aliandika pale kwamba jamaa yuko tayari kufanya show za bure. Hadi asionekane, yani asifanye show pamoja na Konde. Umeshanielewa? Kwa hiyo yuko tayari afanye yeye bure ila awe peke yake, kwa sababu akifanya show moja na Konde itaonekana wote wako level sawa, na hicho kitu hakitaki. Hataki kuonekana wako level sawa, anataka aonekane yeye kila siku yuko juu.
Kwani level za Diamond Konde amefika?
Ashazipita. Ashazipita siku nyingi. Sema tu mashabiki wa Diamond kwa upande wangu mimi naona ni kama labda ni mashabiki wa Juma Nature ambao wana nani sana, wana guilt sana, sio niseme. Yaani wanaamini mpaka leo yupo jamaa, wanaamini mpaka leo yeye ndo anaburuza. Lakini ukienda kiukweli kabisa sasa hivi yeye aburuzi. Sasa hivi yeye aburuzi.
Data ambazo zinatuonyesha kwamba Konde ni mkubwa kuliko Diamond.
Mimi siwezi kukupa data zozote, lakini kitu ambacho nitakwambia ni kwamba jamaa ana watu milioni karibia 16 sijui 10 na ngapi kwa Instagram. Yeye ndo anakimbiza kwa viewers wengi YouTube. Si ndio? Twende kwenye show ambazo wanazifanya, nani anajaza? Kati yake yeye na watu ambao wamewazidi viewers. Angalia nani anajaza sasa hivi. Zamani jamaa alikuwa akifanya ngoma ndani ya masaa 3 anaingia trending namba 1. Sasa hivi je, akifanya ngoma ndani ya masaa anaingia trending namba 1? Na kuna nyimbo zingine zinafeli kabisa zifike namba 1. Kwa hizo ndio ishara ambazo za kujua kwamba jamaa amedrop, tofauti na pia, umeshanielewa. Zamani alikuwa anaweza kuachia tu ngoma ikaita, lakini sasa hivi unaona anavyotumia nguvu bro. Hata ngoma yake mpya unaona anavyotumia nguvu. Star gani anacheza vile kama dancer muda wote ipo huku ipo. Angefanya clip moja angewachia madancer wake wanafanya hizo clip. Au ingewezekana asingefanya tu kabisa. Mbona kina Wizkid tunaona wanaweza wakatoa ngoma na post ikaanza kupostiwa kwenye Wizkid News, sijui Wizkid nini, alafu baadaye ndo kaona yameweka. Kwa hiyo kuna muda fulani lazima ujiamini. Sisi tunaamini vipi uwezo wako kama unakuwa kila kitu unakitumia nguvu? Kuna muda unatakiwa ufanye kitu simple ili watu waamini uwezo wako. Ndio maana Chidi Benz aliongea kwamba bana, hata mvua ikinyesha kama msanii anapendwa, watu watajaa tu.
Wewe unakubaliana na Chidi Benz kwamba ile show ilijaza watu 50, ilikuwa na watu 50?
Imebuma. Kwani ile show simeonekana bro? Show imeonekana, umeshanaelewa. Na mtu ukiwa wakati wako, hata kama ukafanya show na mvua yani nini wenyewe kabisa, lakini watu watajaa tu. Watu watakuja tu kwa sababu wanajua kabisa tukisipoenda manake tunayempenda tunamdropisha. Kwa hiyo ni lazima twende tukampe support. Mtu yuko tayari kuloa bro ili akupe support. Si unaona hata uwanjani pa Taifa hapa tunaona mechi kubwa, tunaona watu wako tayari kuloa, lakini mtu lazima akasupport timu yake.
Niliongea na Dudu Baya kuhusiana na hili jambo, kuhusiana na kile ambacho Diamond alizungumza na kile ambacho Harmonize alikizungumza. Dudu Baya alisema kwamba Harmonize anabidi tu akae kimya, akubali tu haya masimango yoyote vinamna fulani vyote ambavyo vitafanya Diamond, kwa sababu Diamond ndio ambaye amemtoa, haiwezi kufutika hata angefanya vipi. Harmonize aache tu kiutu uzima. Wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na hii kauli ya Dudu Baya?
Tunaweza tukaacha kiutuzima kama na jamaa naye anakuwa anasema kiutuzima, lakini kama jamaa anaongea kitoto na sisi tutakuwa tunaendelea kitoto hivyo hivyo. Umeshanielewa? Kwa sababu mtu ambaye anaongea kitu kiutuzima kwamba bana jamaa kweli ana feel kitu ambacho amekifanya, tunamjua sisi ni watu wazima. Na ukiwa unaongea kinyodo tunakujua kwamba hapo unaongea kinyodo, hatuwezi kukuacha. Tutaondoka na wewe mwanzo mwisho. Umeshanielewa? Ukiongea serious kabisa tunaona kabisa jamaa ana happy kabisa na nimempa ni fulani katika mazingira fulani, tunajua labda msanii achukue tuzo Harmonize, alafu post au ucomment kitu chochote kile kwamba bana nashukuru sana na nimefurahi sana kuona ndugu yangu amechukua tuzo hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Hivyo ndio vitu vya kumsifia na kujisifia yeye kwamba bana msanii wangu ambaye nimemtoa leo hii anachukua tuzo. Umeshanielewa? Lakini sasa unajisifia kwenye show zako wewe ili mradi kutengeneza show yako kwenda. Umeshanielewa? Sisi tunakuelewa vipi? Na sisi tuna akili timamu, tunajua kabisa hapa anatengeneza biashara. Na huwezi kutengeneza biashara kupitia sisi bro. Huwezi kutuzunguka sadala.
Hawezi kuwazunguka.
Huwezi kutuzunguka. Mbona tumechukua tuzo tatu hajapost? Mbona hajaongea kitu chochote kuhusu tuzo? Kama ni yake ni kujivunia kwamba Harmonize ni msanii wake. Kipindi Harmonize amechukua zile tuzo ndio itakiwa ajivunie kwamba bana yes, msanii wangu amebeba tuzo tatu, hat-trick 1 2 3 hivi na hivi hivi na hivi nimemtoa mimi. Hizo ndio sehemu za kujivunia. Sio unategemea ukiwa unaandaa show ndio unaanza kuongea maneno maneno. Sisi tunajua hivi ni vijembe tu. Na sisi tuna akili timamu, hatukuachi.
Na jamaa anakuambia kwamba watoto wake wako wengi saizi na wenyewe wana watoto zao. Kwa hiyo anategemea miaka 15 ijayo ya mziki wake atakuwepo pale Konde, atakuwepo Ibra, atakuwepo Rayvanny, atakuwepo Mac Voice. Hili jambo lingekuwa kubwa sana kama lingetokea, lakini mapema kabisa Konde amegoma hili jambo. Unaizungumziaje?
Kwanza ukitaka kujua kwamba ni mbaguzi, amewataja wajukuu lakini hajamtaja Angela. Kisa Angela ametoka Konde Gang. Kwa nini asimtaje na Angela? Ina maana Angela hata kuwepo au sio mjukuu wake, amemtoa kwa sababu ametoka Konde Gang. Na wao ndio walikuwa wanamsawishi kwamba bwana ukitoka kwa sisi support tutakupeleka India. Kina Baba Levo walikuwa wanapiga kelele kila siku.
Nitakupeleka India. Haya, ametoka amepeleka India. Si yule amembwaga. Kwa hiyo katika wale wajukuu kwanza ningeona kabisa kwamba jamaa anataka peace. Katika wale wajukuu angemtaja na Angela. Angela amemsahau. Ina maana anatafuta content tu, anataja wale watu ambao anajua hao nitaondoka nao.
Okay. Turudi hapa kwenye goma ile ambalo limetoka, au sio, wa muziki. Unaizungumziaje ngoma?
Wasiwasi wangu inaweza kawa copy and paste basi. Yani inaweza kawa kali, lakini je, imetoka kichwani mwake? Kwa sababu tushazoea jamaa katika mazingira yake anayofanya ni kila siku ni mtu wa copy na kupaste, copy na kupaste. Nimeona mule hata ile asalamu alaykum nikakumbuka Harmonize ana ile alhamdulillah my baby, nikakumbuka yani kuna vitu fulani unajua mimi napenda kuoanisha kwa mbali, nikaanza kuona jamaa labda ameona lile neno la Harmonize inaweza likawa linaenda international sana, kwa sababu ni neno ambalo linafahamia kila mtu analijua, anajua ni neno la Kiarabu, na ameamua naye kuchomeka neno la Kiarabu kwenye wimbo wake, ingawa hajaliongelea neno ambalo ameliongelea mwenza. Kuna vitu fulani mimi nakuwa naviangalia na hapa. Kwa hiyo ngoma nahisi kuna vitu vitakuwa ni copy and paste tu.